Siku nyingine mwamba Chris kaamua kumsaidia mke wake kupika. Ghafla mke wake anakuja, Chris anaanza kumshikashika. Chris anasema okay, nimekuelewa, tangulia chumbani nakuja. Mi leo nataka hapa hapa bana, tufanyie hapa hapa jikoni. Chris anashangaa, jikoni tena bana, tangulia chumbani nakuja. Ana akasogea kwenye ukuta, anamwambia mi nataka kitu tofauti bana, nataka hapa hapa tufanyie. Chris anamwambia bana, mi hapa sitaki, tunapikia hapa alafu tufanye ujinga huo. Tangulia chumbani bana, nakuja, mi siwezi kufanyia vitu hivyo. Kiunyonge mwanadada anaenda. Siku nyingine wapo wanajiandaa ili waende kazini. Yes. Chris anamuita mke wake, nisaidie kufunga kifungo. Wakati anafunga kifungo anagundua kwamba mke wake hajavaa pete. Yes, anamuuliza pete iko wapi? Samahani nilivua. Unavua? Kwani ni mke wangu, kwa nini uvue pete? Ni wakati naenda kuoga nilitoa. Okay, akachukua pete akamvalisha. Hutaki kutoa hii pete kwa sababu hii ndio inakuwa inaashiria wewe ni nani. Yes. Siku nyingine usiku mwanamke ana ugwadu bana, anasema ugwadu umemkamata. Yes. Anamshikashika mume wake, lakini mume wake anakoloma tu, haelewi chochote. Yes. Kiasi cha kwamba mke mpaka anakeleka kwamba huyu mwanaume gani bana, mbona na akaanza kumkumbuka ex wake, moment alivyokuwa na ex wake. Yes. Anaona kabisa hivi vitu hawezi akapata kwa mume wake. Siku nyingine yupo anapika, lakini mawazo yapo mbali kiasi cha kwamba anaunguza motoni bila kujua, mpaka moshi unaanza kutoka, lakini naelewa. Anakuja mtoto wake, mama unaunguza, lakini amsikii, mpaka Chris anakuja hapo ghafla anamwambia, baby una shida gani? Mbona unaunguza wakati upo hapa? Wakati upo hapa hapa. Yes. Hebu niambie una shida gani mke wangu? Haiwezekani uunguze chakula wakati upo hapa hapa, au twende hospitalini? Hapana, nitakuwa sawa. Inatakiwa twende hospitalini, sawa? Nitakuwa sawa, usijali mume wangu, sawa. Siku nyingine Chris bwana anamkandakanda mke wake, lakini anashangaa miguno anatoa, anamuuliza, oe, hii ndo miguno gani sasa wakati inakufanyia massage unaguna hiyo? Sema, mimi nasikia raha tu, nikisikia raha nakuaga hivyo. Chris anasema, punguza sauti bana, naona utasikia. Yes. Lakini bidada anakumbuka moment ambazo alikuwa na ex wake. Yes. So Chris anaondoka anamwambia, okay, naenda kuangalia katuni. Unaenda wapi? Kuangalia katuni na Nono? Sasa unaniachaje mimi peke yangu hapa? Hi? Usishamaliza kufanya massage, sasa nakuachaje kivipi sasa? Anamwambia, bana huwezi kwenda, njoo hapa bana. Anamng'ang'ania Chris. Chris anaondoka huko, anaenda kuangalia TV na mtoto wake.